Order, honorable members, you know that when you are swearing in your colleague, it's done in absolute silence.
Naam, watazamaji, leo ni leo, siku ambayo supporters wa Rigathi Gachagua walikuwa wameisubiri kwa hamu na gamu, hatimaye imeweza kufika. Na tunapozungumza sasa hivi, mbunge wa Ol Kalou aliyechaguliwa hivi majuzi kwenye uchaguzi mdogo, Kamau Douglas Ng'otho, tayari amefika kwenye siku yake muhimu ya kuapishwa kama mbunge mchaguliwa wa eneo bunge la Ol Kalou. Kabla sijaendelea kufahamisha kwa kiundani vile hali ilivyo sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa ambako viongozi mbalimbali wa the United Opposition wa DCP wameweza kufika kushuhudia kuapishwa kwa Douglas Kamau Ng'otho.
Order. Order. Order, honorable members, you know that when you are swearing in your colleague, it's done in absolute silence. You can celebrate thereafter.
Ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.
And the celebration will be in the garden out there, not on the floor of the house.
Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka pale kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Ni shangwe, ni furaha kwa viongozi wa DCP na viongozi ambao wana support the United Opposition. Kwa mara ya kwanza, watazamaji wangu, chama kidogo kama DCP kimeweza kujinyakulia nafasi ya ubunge kwenye eneo bunge la Ol Kalou ambako waliweza kushinda UDA na ushindi ambao hata UDA hawakupata nusu ya zile kura ambazo DCP iliweza kuzishinda pale kwenye eneo bunge la Ol Kalou.
Order. Order. Order, honorable members, you know that when you are swearing in your colleague, it's done in absolute silence. You can celebrate thereafter. And the celebration will be in the garden out there, not on the floor of the house. Good afternoon.
Good afternoon.
Are you a Christian or a Muslim?
I'm a Christian.
You swear by the Bible?
Honorable Speaker, Honorable Speaker, I beg to introduce to you the member-elect for Ol Kalou constituency, namely Sammy Douglas Kamau Waweru.
You, the Bible?
Bible, yes. Bible.
Here. Lift the Bible in your right hand and recite this oath, starting with your name.
I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God.
Bring that. Congratulations.
Thank you, Mr. Speaker.
You may proceed and sign to your oath of office.
Next order. Yes. Anything else? Yeah, next order.
Order number 2, communication from the chair.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na tayari Douglas Kamau Ng'otho hatimaye ameweza kuapishwa baada ya kushinda kwenye uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Hii ina maana ya kwamba yeye ndio atakuwa mbunge wa lile eneo kuanzia sasa hivi mpaka kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 tarehe 10 mwezi wa 8. Na sasa watazamaji wangu, ni kibarua kwa William Samoei Ruto, kwa sababu kama kuna chama ambacho kinazidi kuwa tishio kwa William Samoei Ruto, na sio Mlima Kenya peke yake, kama kuna kiongozi ambaye anaendelea kuwa kikwazo na tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa kweli ushindi wa DCP kwenye eneo bunge la Ol Kalou umekuja kuleta hali ya wasiwasi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Hata viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya ambao wako ndani ya UDA wameanza kuona ya kwamba sasa hapa sisi hatuna bahati, kama sio Rigathi Gachagua, kama sio DCP, hakuna vile ambavyo tunaweza kupenya na kukubalika pale ground. Kuna viongozi ambao walienda missing hata baada ya Ol Kalou kunyakuliwa na DCP, hatujawahi kuwasikia wakizungumza. Viongozi kama mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, the majority leader in the National Assembly, azungumze lolote, yeye amebaki kimya. Mbona hataki kuzungumzia kuhusiana na ushindi wa DCP kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou? Kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akikataliwa pale ground mpaka manyumbani kwao ni huyu mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Hawa viongozi wote watazamaji wangu ambao walishiriki kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua, walishiriki kukubali finance bill, sijui 2027 wataingia wapi, kwa sababu liwalo na liwe ni lazima tu warudi kuomba kura. Hawawezi kuingia tena ofisini kama hawajaenda kumuomba mwananchi kura. Lakini sasa wataendaje kumuomba mwananchi kura ambaye walimsaliti, mwananchi ambaye hawakumsikiza, mwananchi ambaye hawamjali? Sasa sitakuwa ni vigumu watazamaji wangu hawa viongozi kuaminika tena. Kuna wale ambao wanajua 2027 hawatarudi, kuna wale ambao wanajua ni one term. Kama pengine hakuwa amechaguliwa tena, kama ni kuchaguliwa kwake kwa kwanza, yeye ni one term. Na hata kama kuna wengine ambao walikuwa wameserve kwa terms kadhaa kama kina Kimani Ichung'wah, 2027 wanajua ni pata potea, kwa sababu it's either mambo ni mawili tu, ujiunge na Rigathi Gachagua ushinde, ama ukose kujiunga na Rigathi Gachagua uende nyumbani. Mlima Kenya sasa hivi asilimia zaidi ya 70 iko na Rigathi Gachagua, na kuitoa hapo sijui ni nani ambaye anaweza kuitoa hapo, na sio eti iko kwa Rigathi Gachagua ina maana eti Rigathi Gachagua akienda kwa serikali watamfuata huko. Hapana, wako na Rigathi Gachagua kwa sababu anapinga serikali. Hata yeye akiamua kujiunga na William Samoei Ruto leo hii ataenda mwenyewe tu kama vile ambavyo alitoka. Sidhani ya kwamba ataenda na supporters wake. Huo ndio msimamo wa wananchi. Kama kiongozi ni mbaya, aambiwe ni mbaya. Kama hajawasaidia wananchi, aambiwe tu kweli. Haina haja kusugarcoat kwa bembeleza hawa viongozi. Wakati umefika, hata mtumie pesa, hata mtumie nini. Uliona vile ambavyo Ol Kalou walitumia pesa mingi mpaka wakapeana zawadi, wakapeana viatu, wakapewa mama blanketi, wakapeana mattresses, wakapeana gas. But all that did not amount to votes. Ndio tuliweza kushuhudia siku ya mwisho aibu ambayo UDA waliipata pale Ol Kalou. Pesa zao, mali zao hazikuja kusaidia chochote, kwa sababu hiyo sio ya muhimu kwa mpigaji kura. Kile cha muhimu ni kiongozi ambaye atakuja kusimama na wao, hata wasaliti, atawaletea maendeleo. Kiongozi ambaye hakununua kura, kwa sababu viongozi ambao wamekuwa na huu mtindo wa kununua kura ndio unaona saa zingine wanamea kiburi wakiingia kwa serikali, hawataki kusikiza mwananchi kwa sababu wanajua kuna kile ambacho walimpatia mwananchi ndiposa wakaingia pale. Sasa Kamau Ng'otho yuko free, alichaguliwa, alipendwa pale ground, yeye ndio mbunge wa Ol Kalou. Na hivyo mambo ambayo yalifanyika Ol Kalou ni picha tu kamili ya mambo ambayo tutakuwa tunashuhudia kule Mlima Kenya na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya. Sio Kamau Ng'otho peke yake, kuna viongozi wengi ambao watashinda na ushindi ambao ulishinda na Kamau Ng'otho, kwa sababu wengi wa viongozi ambao walichaguliwa 2022 sasa hivi ni wachache ambao watarudi endapo uchaguzi utafanywa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo DCP imekuja kukonga Mlima Kenya Rigathi Gachagua amekuja ku take over UDA, inaendelea kudidimia, UDA inaendelea kuisha, na unaona changamoto ambazo zinaendelea kukumbana na hawa viongozi wakati wanajaribu kuuza ajenda za UDA, wanajaribu kuuza sera za UDA, ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Kweli watu wa Mlima Kenya watazinunua hizi ajenda pale mwaka wa 2027, ukizingatia kwamba walishuhudia usaliti wa William Samoei Ruto? Maji yakimwagika hayazoleki. William Samoei Ruto aliwaonyesha watu wa Mlima Kenya ya kwamba alikuwa haja tu na wao wakati wa kura, lakini hapo tu kura zilipoisha 2022, 2023, mambo yakaanza kuharibika. Ndio 2024 Rigathi Gachagua akafanyiwa impeachment, akatolewa ndani ya serikali. Kwa kweli kama kweli William Samoei Ruto angekuwa na haja na kura za watu wa Mlima Kenya, angedhubutu kumuimpeach former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Ni jambo ambalo najua analijutia mpaka siku ya leo, kwa sababu unaona masaibu mengi ambayo William Samoei Ruto anapitia sasa hivi, masaibu mengi ambayo UDA, serikali ya Kenya Kwanza, inakumbana nayo pale ground ni kutokana na impeachment ya former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa mimi watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.